Lakini mzunguko wake mkubwa kidogo at least.
Vitu vingi unaweza ukavitazama kwa macho ya nyama ukaona kama haviwezekani, lakini kwa macho ya rohoni hutaamini kile ambacho pengine kitakuwa kinaendelea. Ni mkasa mzito ambao tupo na mwanadada anaenda kutupa siku ya leo. Utaenda fahamu mazito na makubwa ambayo pengine yapo nyuma ya yale ambayo anayaishi. Kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika channel hapa, basi nikombe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo kisha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba na familia hai kutokupitwa na habari, updates, matukio na vitu vyote ambavyo mara zote nitakuwa na kuwekea hapa. Ni mkasa ambao inabidi uwe makini kidogo ili uweze kuelewa, kwa sababu ni story ambayo imewashangaza watu wengi, lakini pia imesisimua, ndio imetufanya sisi tuweze kufika hapa siku ya leo. Dada yetu mzima,
Mzima, niko poa kabisa.
maisha yanaendaje?
Maisha yako yanaenda vizuri.
Okay. Hivi kwenye mapenzi unaamini kwamba unaweza ukampata mpenzi ambaye una bahati naye? Yaani unaamini kwamba huyu mpenzi mimi nimebahatika ni wa kwangu?
Ndiyo.
Unakuwa umeangalia vigezo gani?
Vigezo ni vile tu labda yani nikawa nimemuelewa, afu na yeye pia amenielewa, tukawa tunapendana.
Mimi nikajua labda bahati, labda akikupa zawadi kubwa, akikupa kitu ambacho labda hujawahi kupewa, ndio unaona huyu ananipenda sana.
Hapana, sio lazima mpaka akupe kitu kikubwa au zawadi au nini, ni vile tu inatokea tu mmeshibana.
Okay. Pole kwanza kwa haya ambayo yanaendelea sasa hivi dada yangu.
Asante.
Kwa yule ambaye anakuona mara ya kwanza mbele ya kamera, labda ujitambulishe kwa majina yako, unaitwa nani ili waweze kukufahamu vile vile.
Kwa majina naitwa Halima Hamisi, ni mkazi wa Babati.
Okay. Sasa Halima, tunafahamu kwamba kuna haya ili ambalo pengine limetufanya sisi tufike hapa ndo pengine linalokusumbua. Napenda nifahamu, kwa mara ya kwanza unatambua kwamba huyu ni ndugu yangu, ulifikiria nini kwenye kichwa chako?
Sikufikiria chochote kwa sababu tayari ndio ishakuwa imeshatokea. Kwa hiyo sikufikiria chochote cha kubadilisha.
Okay. Sawa. Ulihisi makosa yako ni kutoroka nyumbani? Ulihisi makosa yako ni kutokuwasiliana na ndugu zako? Ulihisi makosa ni nini ambayo umeyafanya?
Makosa nilihisi
Nini? Au kutoroka nyumbani bila kuwasiliana na ndugu zako?
labda in short tuseme labda ni kwa sababu labda kutokuwasiliana na ndugu na kutokuwepo nyumbani.
Okay. Sawa sawa. Huyo mpenzi wako ambao mwisho wa siku yalitokea haya yaliyotokea, alikuwa ni mwanaume wa aina gani kwenye maisha yako?
Ni mwanaume ambaye mimi kiufupi nilitokea tu kumuelewa na kiuhalisia maisha yake yalikuwa ni magumu,
Ila wewe ulimpenda.
ila mimi nilitokea kumpenda.
Okay, sawa. Mtazamaji, hizo zilikuwa ni chombezo za awali, lakini mkasa mzima ndo tunaenda kusikia sasa hivi. Nikukumbushe kwa ambaye hujasubscribe na ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, ukibonyeza hayo utakuwa umejihakikishia. Napenda nifahamu safari yako ya kutoka Babati mpaka Dar es Salaam ilikuwaje mpaka ukafika Dar es Salaam?
Kiufupi nilitoroka nyumbani na nilikuwa nina umri mdogo sana, nilikuwa na miaka 16. Katika harakati harakati tu za maisha, so mbaya, nikaona bora niende Dar nikajitafute.
Da yani kitu gani ambacho ulifikiria kwamba, yani kwa nini ulienda Dar? Kwa sababu kuna sehemu nyingi za kwenda.
Yaani kiufupi
Yani uliamini nini kipo Dar ukienda kitakupa labda kile ambacho unakitarajia?
ni vile tu harakati tu za maisha, sifikiri chochote na mzunguko wa biashara.
Wakati huo ulikuwa na mahusiano
Kwa wakati huo nilikuwa
au ukumbuki?
yaani mahusiano kwa nyumbani au wakati nilipofika Dar.
Kwa yani wakati unatoka ulikuwa, labda nikuulize hivi, labda utanielewa. Wakati unatoroka nyumbani ulikuwa ulishawahi kukutana na mwanaume yoyote?
Kiukweli sikuwahi.
Ama lako ulienda Dar ukiwa hujafanya chochote?
Sijafanya chochote.
Uliamini Dar kuna nini cha ziada ambacho pengine Babati hamna?
Maisha tu.
Uli Ushawishi wako wa kutoka nyumbani mpaka Dar es Salaam ulitokana na nini? Yaani uliamini nini? Kwa sababu kwa mfano mimi kama naenda Dar natamani nikaangalia let's say labda flyover au magorofa mengi au joto sometimes watu wa mkoani huko. Yaani yale maisha tu labda hivyo. Wewe ulitamani nini hasa kwenye akili yako kwamba hiki nikienda Dar pengine kitanipa faraja kubwa,
Yaani nilichoamini kwa nikifika kule kitanipa faraja kubwa.
au yani maisha yako kitayabadilisha?
Sikuwaza chochote kiufupi.
Okay. Ulikuwa una ndugu kule?
Ni kukurupuka tu. Siwezi
Ondoka yako ilikuwaje? Yaani toroka yako ilikuwaje? Basi tupitishe namna ambavyo ulitoroka, maandalizi yako ya kutoroka ilikuwaje? Yaani ile mikiki mikiki ya kutoroka ambako ukafika.
kwenye mikiki mikiki ya kutoroka. Ni labda kutokuelewana tu labda na wazazi, kupishana kauli. Ndio nikaamua nikasema bora tu ni move niende nikaangalie labda pirika pirika hizo vipi, labda mishemishe za kazi ili niweze kusonga mbele. Si unajua tena harakati za maisha bila kuchangamka.
Ndio. Kitu gani yani ugumu gani, yani changamoto gani ambayo ulipitia labda ukasema hapa nikapambane mwenyewe? Kwa hiyo sababu wewe umri ulikuwa ni mdogo sana. Yaani ulikuwa umepitia changamoto gani?
Ni vile tu kukosa tu mahitaji madogo madogo. So nikaamua bora ni move ili niende nikaparangane mwenyewe.
Ulitorokaje? Ulikuwa na nauli, ulitumia usafiri gani? Da, ulifikaje? Siku ya kwanza ulilalaje? Tupitishe hapo kidogo.
Kwenye nauli hapo ni vya akiba vidogo vidogo ambavyo huwa napenda kujitunzia. Kwa vile vya akiba ndio vilikuwa vimenisaidia.
Okay. Sawa. Na ulifikaje Dar es Salaam? Kwa sababu sio rahisi, ulifikaje fikaje?
Kwa uwezo tu wa Mungu.
Sawa, baada ya kufika mazingira yalikuwaje? Yaani maisha yako yalikuwaje? Ulilalaje siku ya kwanza? Yaani ilikuwaje kwaje?
Siku ya kwanza nilipofika, mi kiufupi da sina ndugu. In short labda nilifika tu, nilifikia tu sehemu. Nikafika, nikaongea na alokuwa mhusika wa pale. Dada, naomba hifadhi kwa siku ya leo. Akaniambia kwani wewe huku mwenyeji wako? Nikamwambia mimi sina mwenyeji yoyote. Basi vile tu kaamua kunistiri. Basi asubuhi palipopambazuka akaniuliza kwani wewe huku ulikuwa umekuja kwa mishe gani? Nikamwambia sikuwa nimekuja kwa mishe yoyote, yani nimekuja tu from nowhere, imetokea tu kulingana na maisha yaliyopo nyumbani. Akasema basi sawa, mimi naweza nikakupatia kazi, tukae hapa tu tunasaidiana. Kwa kiufupi nikabaki pale, tukawa tunasaidiana.
Kazi gani ambazo mlikuwa mnasaidiana?
Kazi ya hoteli tu.
Hoteli kubwa kabisa au cafeteria, yani migahawa mikubwa au ni hoteli kabisa hizo hoteli nyota 5?
Hoteli sio kubwa, lakini mzunguko wake mkubwa kidogo at least.
Okay. Unahisi aliamini nini kutoka kwako? Yaani kitu gani ambacho alikiamini mpaka siku ya kwanza akapokea hifadhi, alivyokuuliza hivyo kaongea, ukamwambia mimi sina hivi 1 2 3, akakwambia haina shida utakaa hapa nyumbani, mkaendelea kufanya kazi. Unahisi aliamini nini kutoka? Yaani alikuamini nini hasa? Kwa sababu ni mgeni.
Kuniamini hapo sijajua, ila basi labda tu kama labda alinionea tu huruma kwa nilivyokuwa, labda nilikuwa labda natia huruma.
Hivi mtu akikwambia wewe ni mzuri, unahisi ameona nini kutoka kwako? Mwanaume akikwambia wewe ni mzuri, unahisi ameona nini kutoka kwako?
Sijajua atakuwa ameona nini tamaa.
Mwingine anakuwa anakupenda kweli. Tamani wengi kweli, lakini wachache wanakuwa wanapenda. Unahisi amependa, anakuwa amependa nini? Kuna mwingine macho, sometimes rangi.
Sasa ndo hapo sasa hapo kipengele kujua mtu amenipendea nini, maana mwingine anaweza akawa amependa tembea, mwingine akawa amependa rangi. Kwa siwezi kujua hapo akawa amenipendea nini.
Mtazamaji, nitakuwekea mapozi yake yanavyotembea hapo ili uweze kuona. Ulifanya kazi muda gani mpaka ukapata huyu mchumba wa benki ambaye ulikuja kumwacha baadaye? Yaani ilichukua muda gani mpaka ukaja kupata huyu mchumba ambaye yupo benki?
Kama miezi 3.
Okay. Miezi mitatu sikuwa bado mdogo, na wale uliingia kwenye mahusiano bado mdogo sana.
Sikuwa mdogo.
Miaka 16 mdogo bwana.
Sikuwa mdogo.
Wewe ulikuwa unaona sio mdogo, ulikuwa unaona mkubwa kulingana na mambo ambayo pengine umeyaishi, si ndio?
Ndio.
Okay. Sawa. Napenda nifahamu kwa mara ya kwanza unakutana na huyu mwanaume, achana huyu ambaye ulikutana naye baadaye mkaishi wote, huyu ambaye anafanya kazi huku ambako anafanya kazi benki. Ulihisi ni mwanaume ambaye anakuoa? Ulihisi ni mwanaume ambaye anakuja kufanya nini kwenye maisha yako?
Kwa mimi nilivyokuwa nahisi, kwa sababu ndo mwanaume wa kwanza kwenye maisha yangu. So sikuwa na idea yoyote ya kusema eti kuwa labda atakuja kuwa mume wangu au vipi, ni vile tu tunasogezana.
Okay. Maana yake wewe hukumpenda ama ni nini?
Kumpenda nilimpenda kiasi, ila haikufikia hatua ya kumpenda kiasi kwamba mpaka niwe na jaji eti mambo mengine ya baadaye kuwa eti mke na mume.
Sema changamoto pia ulikuwa mdogo sana.
Akili labda ilikuwa bado finyu.
Okay. Alikuwa ni mwanaume wa aina gani kwa kipindi chote ambacho umekuwa naye kwenye mahusiano?
Kiufupi ni mwanaume ambaye anakea, ananizingatia na tulipendana.
Zawadi gani kubwa ambayo alikupa ukaona da, hapa amenigusa penyewe? Mtazamaji anakusikiliza wala ulipewa nini au hajawahi kukupa zawadi, ulimpenda tu kwa sababu ni mdogo, hujali chochote, yani mradi yupo tu basi?
Huenda nikawa nilikuwa nimempenda tu vile kwa sababu ya vile sikuwa najali, sikuwa na care chochote. Yaani labda kiufupi nilimpenda kwa sababu alikuwa ananikea. So hiyo zawadi haikuwa na mantiki yoyote kwa sababu mimi nilichokipenda zaidi kuwa alikuwa ananipenda.
Hivi baada ya muda gani jiji la Dar es Salaam sasa ulilielewa? Yaani ukasema da, kumbe da inahitaji 1 2 3, baada ya kufikisha miaka mingapi?
Miaka 20.
Na ulienda kupanga baada ya muda gani? Baada ya kukaa muda gani?
Kiufupi sikuchukua muda wa kwenda kupanga kwa sababu si nilishakuwa tayari ni na mahusiano na huyo alokuwa ananihudumia. Kwa hiyo sikuchukua muda. Takriban kama pale nilikaa kama miezi 6 hivi. Baada ya hapo mimi na yule mwanaume akanishawishi tukashauriana, basi saizi tuwe na kwetu na sisi. Kwa hiyo sikuchukua muda.
Okay. Kumbe na kwenu kwa maana mjenge au mfanye nini?
Kwenye kujenga hapo sasa si, yani hatukufikia hatua ya kujenga, ila ni vile tu kumiliki tu chumba chako. Unajua kukaa nakaa kwa mtu alafu anapokuhitaji aje tena, kwa hiyo sio picha nzuri.
Okay. Maana yake mlipanga geto la wewe na huyo mwanaume, si ndio?
Ndio.
Okay. Sawa. Umesema alikuwa ni mwanaume wako wa kwanza. Ulijifunza nini kutoka kwake? Yaani mwanaume wa kwanza ulijifunza nini kutoka kwake?
Nilichojifunza ni kukea tu.
Maana kuna mtu mmoja utakasema, nimejifunza kumbe mapenzi matamu hivi. Hicho ukiona labda.
Yaani labda sijajua kwa sababu labda ndio ilikuwa labda mara ya kwanza kwangu mimi, yani labda ndio nilikuwa labda nahisi hivyo kwa sababu labda ndio mara ya kwanza.
Okay. Mtazamaji, tunaendelea kupiga story. Awali nilikwambia ni mkasa kidogo ambao unasisimua na utaenda kupata picha.